Na unahisi hawa wanaosema ugaidi wanasema kwa bahati mbaya?
Wanamhujumu rais. Unajua huyu rais tulionaye huyu anajitahidi sana, lakini kuna watu walionaye pembeni yake wanamhujumu tu. Kwa mfano kesi ya Mbowe, tumehakikishiwa kabisa Mbowe ni gaidi. Yaani kwamba Mbowe na Osama wale unavyomuona Mbowe na Osama lao hili, alafu kesho yake Mbowe anaachiwa, anaenda Ikulu, anapiga picha, wanakunywa chai.
Unahisi hizi tuhuma za ugaidi kwamba Tanzania tuna watu kadhaa wanatuhumiwa kwa ugaidi zinatuletea taswira gani kwa nchi zingine?
Nchi nyingine natuona sisi ni watu tuliochanganyikiwa, tusiojielewa. Waziri anasema bungeni, anasema nchi sio salama. Mpaka sasa hivi sio serikali wala taasisi nyingine yoyote ina majibu kwamba wanaoteka watu ni kina nani. Hakuna majibu ya msingi. Ni bla bla tu, watu wanapotea, watu wanazidi kufa, watu wanateswa, hakuna uhuru, ni uoga uoga tu, huwezi kujiamini, kila mtu anatembea na mashaka, anageuka kushoto na kulia.
Na ni kitu gani kilikusukuma kutoka kuhudumu kwenye jeshi la polisi?
Jeshi la polisi kwa kusema kweli, tangu limeundwa limekuwa na taswira ya kikoloni, na ninaposema taswira ya kikoloni ni taswira ya ukandamizaji, kwa sababu jeshi la polisi liliundwa kwa ajili ya maslahi ya mtawala wa wakati ule ambaye alikuwa ni mkoloni. Lakini kwa bahati mbaya sana tulishindwa kulibadili jeshi hilo na liweze kuakisi taswira ya uhuru kwa maana ya kuwatumikia Watanganyika na baadaye Watanzania.
Ni kweli kwamba ulikuwa ni mtoro kazini au kuna vitu vingine vinavyoendelea ambavyo tulikuwa hatuvijui?
Katika maisha yangu sijawahi kuwa mtoro popote, iwe ni shuleni au ni kazini, sijawahi kuwa mtoro popote. Na waliosema kwamba mimi ni mtoro kazini, nadhani walikuwa ni wavivu tu wa kusoma historia, lakini ni wavivu wa kufuatilia mambo.
Kipi ambacho kilikusukuma kujiunga na ACT Wazalendo na kuondoka Chadema?
Na nilipoona Chadema wakubaliani sasa na huu mtazamo wangu, ikabidi mimi niondoke, kwa sababu wengi wape na busara kwamba kama ukubaliani na wengi inabidi wewe ndio uondoke. Inawezekana kwa wakati huo ukawa wewe ndio tatizo, lakini baadaye wakaja kuona wewe sio tatizo, ulikuwa uko sahihi sahihi. Kwa nini nilitoka? Nimetoka ACT kwa sababu kile ambacho nilikuwa natarajia pengine labda ACT wangekuwa wanakifanya kama chama cha siasa, sijakiona.
Kama kitu gani ulichokitarajia ambacho hakijatokea?
Kwa mfano Zanzibar kule kuna maridhiano yamefanyika kati ya ACT na CCM. Na unajiuliza maridhiano ya nini? Tunaridhiana na nani? Wakati tatizo ambalo tunalikabili Tanzania sasa hivi ni kujua ukweli wa kile kilichotokea tarehe 29 Oktoba.
Kwa unavyoona hii tume iliyoundwa na rais ni tume ya kijaji kama ile uliokuwa ukiipendekeza?
Mimi najua Rais Samia ana dhamira njema sana. Sasa hivi wanasema waende wakachunguze wale waliochochea na wale waliofadhili. Yaani adidu za rejea ni mbili: waliochochea na waliofadhili. Walioua je?
Wakili, naomba tuanze kwa kumfahamu huyu Madeleka tunayemuona, tunayemtambua kama wakili. Historia yake imeanzia wapi mpaka amekuja kufikia hapa?
Aha, sasa nashukuru kwanza kwa kupata nafasi kuzungumza na wewe kupitia chombo chako hiki cha habari, na swali ambalo umeniuliza kwamba wakili Madeleka ni nani ambaye tunamsikia kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, ametokea wapi? Ni swali refu, lakini nitajitahidi kulifupisha ili kuweza kukidhi matakwa ya swali lenyewe. Mimi naitwa Peter Michael Madeleka, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na mahakama zote za chini, na nimekuwa nikifanya kazi hiyo ya uwakili kwa muda mrefu sasa. Na kabla ya hapo nilikuwa mtumishi wa umma, nilikuwa afisa wa jeshi la polisi nikifanya kazi makao makuu ya upelelezi Dar es Salaam, na nilifanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 12 mpaka nilipoamua kuacha rasmi mwaka 2016, tarehe 25 mwezi wa 8, Na nikaamua kujikita sasa katika shughuli za kupigania haki. Na kama ambavyo unaona na unafahamu, kwa muda wote huo mfululizo nimekuwa sina majukumu mengine zaidi ya hayo. Labda kwa kifupi, huyu ndio Peter Michael Madeleka.
Na ni kitu gani kilikusukuma kutoka kuhudumu kwenye jeshi la polisi? Tunafahamu kwamba kule unakuwa unawalinda wananchi, unawatetea wananchi. Kitu kilichokusukuma hasa ukasema upande huu sasa hivi natoka na ninajikita upande mwingine?
Kitu kikubwa ambacho kilinisukuma ni mahitaji ya haki, kwa sababu jamii yoyote ambayo ina ustawi ni lazima kwanza iwe na haki. Sasa ukiangalia kuanzia kipindi hicho mpaka sasa, kumekuwa kuna mijadala mingi sana kwenye majukwaa tofauti ya kutaka haki iwepo. Kuna matukio mengi sana ambayo yanaashiria kabisa kwamba haki nchini sasa hivi ni jambo la nadra. Kwa mfano haki ya kuishi. Haki ya kuishi inapatikana kwenye ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia inapatikana katika tamko la haki za binadamu la tarehe 10 Disemba mwaka 1948. Haki hiyo kwa sasa inachezewa sana kupitia matukio ya utekaji, utesaji na pengine kupotea kwa watu, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Tumeshuhudia matukio kadhaa, kwa mfano miili ya watu inaokotwa katika fukwe za bahari, watu hawajulikani walipo, lakini majibu ambayo yanatolewa na mamlaka hayaonyeshi kabisa kwamba kuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba haki hiyo ya kuishi inalindwa, lakini pia inafurahiwa na watu wote ambao wanastahili kuifurahia. Sasa jambo hilo pamoja na mambo mengine yanayohusiana na haki nyingine ndio yaliyonisukuma kuona kwamba kwa namna nilivyo, kwa vipaji nilivyo navyo, dhamira nilionayo, uzoefu nilionao, ujasiri nilionao, nadhani nahitajika kwenda kwenye upande wa kupigania haki zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikatoka, nikaamua kuungana na watu wengine ambao wamekuwepo muda wote wakihubiri haki, lakini wakipigania haki.
Na uamuzi huo unaonyesha dhahiri kwamba ulikuwa umeamua na hayakuwa maamuzi ya siku moja. Lakini mnamo 2023 ulinukuliwa ukisema kwamba umeitwa na ukaambiwa kwamba wewe ni mtoro kazini. Hilo limekaaje? Na ni kweli kwamba ulikuwa ni mtoro kazini au kuna vitu vingine vinavyoendelea ambavyo tulikuwa hatuvijui?
Katika maisha yangu sijawahi kuwa mtoro popote, iwe ni shuleni au ni kazini, sijawahi kuwa mtoro popote. Na waliosema kwamba mimi ni mtoro kazini, nadhani walikuwa ni wavivu tu wa kusoma historia, lakini ni wavivu wa kufuatilia mambo. Kabla ya mwaka 2023, mimi nilikuwa gerezani kwa maana ya mwaka 2019 mpaka mwaka 2021. Na kipindi hicho nilikuwa sio mtumishi wa jeshi la polisi, nilikuwa nimeshaacha tangu tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2016. Kwa hiyo wakati nakamatwa, naingizwa, napelekwa gerezani, nafikishwa mahakamani, nilikuwa sio askari polisi. Sasa mtu anapokuja anakuambia kwamba mwaka 2023 wewe ni mtoro jeshini, ni kitu ambacho kinathibitisha kwamba huyu mtu atakuwa alikuwa na matatizo kidogo ya kumbukumbu. Sina sababu ya kutoroka kazi ya polisi. Isipokuwa ilikuwa naona ni mbinu ya kutaka kunidhoofisha kwenye harakati zangu za kutafuta haki za watu. Wakisema kwamba mimi bado ni mtumishi wao. Mimi sio mtumishi wao, na hilo liko wazi na nimelisema mara kadhaa kila nilipokuwa nikipata nafasi ya kujibu swali hilo. Kumbukumbu zipo kwa sababu utumishi wa umma sio jambo ambalo linafanyika kiholela. Unaingia kwa utaratibu na unatoka kwa utaratibu. Lakini hata kama ningekuwa mtoro jeshini, basi kwenye jeshi la polisi, mtoro adhabu yake ni kufukuzwa kazi. Kwa mimi nilitarajia kama kweli walikuwa na uhakika na hicho ambacho walikuwa wanakisema, wangenifukuza kazi tu. Lakini hujawahi kusikia wanasema wamenifukuza kazi, kwa sababu wanajua madhara ya kusema hivyo kwamba wamenifukuza kazi ni yapi. Na tangu wakati huo hilo swala la utoro kwenye ajira ya polisi halijawahi kusikika tena, kwa sababu nilitolea ufafanuzi na nikawaambia mimi nipo na niko tayari kukabiliana na hatua zozote ambazo nyinyi mnadhani mtazichukua kama mnaamini kweli mimi ni mtumishi na ni mtoro. Lakini mpaka sasa hata wewe ni shahidi, hakuna hatua yoyote ile iwe ni ya kinidhamu au ya kisheria imechukuliwa dhidi yangu kwa hicho ambacho kinaitwa Kwamba ni utoro jeshini.
Na kabla hatujamwongelea Madeleka huyu wa sasa hivi, umesema umehudumu katika jeshi la polisi zaidi ya miaka 10. Unaweza ukalinganisha huduma za jeshi la polisi kipindi unahudumu na sasa hivi?
Jeshi la polisi kwa kusema kweli, tangu limeundwa limekuwa na taswira ya kikoloni, na ninaposema taswira ya kikoloni ni taswira ya ukandamizaji, kwa sababu jeshi la polisi liliundwa kwa ajili ya maslahi ya mtawala wa wakati ule ambaye alikuwa ni mkoloni. Lakini kwa bahati mbaya sana, hata baada ya kupata uhuru tulishindwa kulibadili jeshi hilo na liweze kuakisi taswira ya uhuru, kwa maana ya kuwatumikia Watanganyika na baadaye Watanzania. Sasa hakuna wakati wowote ule jeshi la polisi limeacha kulaumiwa kwa utendaji mbovu, lakini kwa kutekeleza majukumu yao bila kuzingatia sheria. Na haya ninayoyasema siyasemi kutoka kichwani mwangu. Ripoti mbalimbali za haki za binadamu, ripoti mbalimbali zinazopima utawala bora zimeainisha kwamba polisi ni moja kati ya taasisi ambazo zinahitaji kufanyiwa mabadiliko. Taasisi ya mwisho kuja na ripoti ilikuwa ni Tume ya Rais ya Haki Jinai ambayo iliongozwa na Jaji Mkuu mstaafu wa Tanzania Mohamed Othman Chande, ambaye alisema jeshi la polisi linapaswa kufumuliwa na kuundwa upya kabisa, sio kufanyiwa marekebisho, kuvunjwa na kuundwa upya ili liweze kuendana na mahitaji ya nyakati tulizonazo. Kwa hiyo hata wakati mimi nipo, kwa sababu mimi nimeingia nimekuta polisi kama taasisi ipo. Kwa hiyo nilijiunga, nikakaa, nikajaribu kutoa mchango wangu kwa namna ambavyo nilikuwa naona inafaa, lakini sasa taasisi inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Inaweza ikawa na watu wazuri, lakini kama mifumo ya kisheria, mifumo ya kikatiba inataka taasisi ifanye kazi zake kwa mtindo huo, wewe hata ungekuwa ni mzuri kiasi gani, peke yako huwezi kuleta mabadiliko ambayo yanaweza yakaonekana na wengi na yakaleta manufaa. Kwa hiyo kutokana na hilo pia nikaona kwamba siwezi kuendelea kukaa huku, kwa sababu kama polisi na yenyewe inasimamia ukandamizaji wa haki za watu. Na nitakupa mfano, watu wanakamatwa wanapelekwa katika vituo vya polisi ambako inaaminika watakuwa salama kwa kuwekwa mahabusu, alafu kesho yake unaambiwa mtu amejinyonga akiwa mahabusu, alafu ukiuliza uwajibikaji kwenye hilo huuoni. Sasa nikaona hapa kuna shida, kwa hiyo ni bora mimi niondoke nikae upande mwingine ambao nadhani nikiwekeza nguvu pamoja na watu wengine wapigania haki tunaweza tukasaidia kuleta mabadiliko ambayo tunayataka katika jeshi la polisi.
Tukimzungumzia Madeleka ambaye sio tena mtumishi wa serikali, tuliona kwamba mwaka 2025 kabla haujagombea kiti cha ubunge wa Kivule ulijiunga na chama cha ACT Wazalendo, na kabla ya kujiunga na chama cha ACT Wazalendo ulikuwa Chadema. Tunaweza tukaanza kufahamu ni kipi ambacho kilikusukuma kujiunga na ACT Wazalendo na kuondoka Chadema, na kwa nini ulichagua ACT Wazalendo sio vyama vingine?
Swali zuri. Kwanza mimi nimefuatilia siasa za Chadema kwa muda mrefu sana tangu nikiwa shule ya msingi Katubuka Kigoma, na mpaka nimekuwa mtu mzima nilikuwa nafuatilia siasa za Chadema. Kwa hiyo naifahamu Chadema, ukuaji wake na ustawi wake, falsafa zake, sera zake, katiba yake na imani yake. Lakini ilipofika mwaka 2025 mimi nilikuwa na mtazamo tofauti na walio wengi ndani ya Chadema. Kulikuwa kuna sera ambayo ilipitishwa na Chadema au tamko au azimio lililopitishwa na Chadema kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 haupaswi kufanyika pasipokuwa na mabadiliko makubwa na ya msingi kwenye katiba na sheria za uchaguzi. Maarufu ilikuwa wanasema no reforms no elections. Sasa ule mtazamo mimi sikukubaliana nao. Mtazamo ni mzuri kwamba hatuwezi kuendelea kufanya uchaguzi kwa namna ile ile ambayo tumekuwa tukifanya miaka iliyopita, halafu tunaishia kulalamika tukisema kwamba CCM wameiba kura, tume sio huru, na mambo mengine kama hayo. Lakini nilikuwa sikubaliani kwa nyakati tulizonazo kwamba kuto kushiriki uchaguzi peke yake kunaweza kukatufanya tukapata kile ambacho tunakitaka. Na mimi nilikuwa kuna kitu ninakiamini ambacho sasa hivi kimetokea kwamba kwa sababu Takwa la kuwa na katiba mpya, takwa la kuwa na sheria mpya za uchaguzi na mifumo mipya ya kiuchaguzi ilikuwa sio takwa la vyama vya siasa pekee, ilikuwa ni takwa la wananchi wote. Watu walikuwa wameshachoka kwa sababu ubovu wa kimfumo unasababisha madhara makubwa kwa wananchi, kwa maana ya kwamba utawala unakuwa ni mbovu. Kwa hiyo kila eneo, kila mtu anaguswa alipo. Kama ni mwandishi wa habari utaguswa na ubovu wa mfumo wa utawala, kama ni mwanafunzi utaguswa, kama ni mfanyabiashara, kama ni mkulima, mtu yeyote ndani ya jamii ya Tanzania sasa hivi anaguswa kutokana na mfumo mbovu wa utawala. Kwa mimi nilikuwa naamini kwamba tukishiriki uchaguzi, alafu wenye nchi ndio wenye mamlaka wataamua. Lakini tusiposhiriki uchaguzi utaonekana ni huru, kwa sababu chama kitakachoshiriki kitakuwa ni kimoja tu, na kwa maana hiyo utakuwa una uhalali wowote wa kulalamikia matokeo ya uchaguzi ule. Sasa mimi kwa sema tuingie kwenye uchaguzi, na kwa sababu wenzetu ambao wako madarakani wao wanaamini wanachokifanya siku zote kwenye uchaguzi huwa ni sawasawa, watakuja vile vile ambavyo wamezoea. Kwa hiyo wakija vile vile ambavyo wamezoea, watakutana sasa na muunganiko wa vyama vya siasa, lakini muunganiko wa wananchi ambao wanataka mabadiliko, na nyie wote ni mashahidi. Tumeingia kwenye uchaguzi, baada ya huo uchaguzi kufanyika, na sio tu baada ya kufanyika huo uchaguzi, wakati wa zoezi la huo uchaguzi wananchi wameinuka wakiwa na hasira kali, wanataka katiba. Machafuko yametokea ndani ya nchi, vurugu zimetokea ndani ya nchi, zimeathiri hata huo uchaguzi wenyewe, watu wamekufa, mali zimeharibiwa, miundombinu imeharibiwa, mpaka ikafikia hatua waangalizi observers, international observers wa ule uchaguzi kwa mara ya kwanza tangu tumefanya chaguzi za vyama vingi wakasema uchaguzi wa Tanzania safari yao kuwa huru wala haki, na wengine wakaenda mbali zaidi mpaka kutoa mashinikizo. Kwa mfano Commonwealth, Jumuiya ya Madola imekuja hapa imetoa mambo kadhaa kwa serikali ya Tanzania iweze kutimiza. Tumechukuliwa hatua, tumewekewa vikwazo, baadhi ya viongozi wa serikali hawaruhusiwi kusafiri kwenda nchi kama Marekani. Hayo yote ni matokeo ya kushiriki uchaguzi ambao sasa mwisho wa siku kaja kuonekana kwamba kweli haukuwa huru, haukuwa haki na haupaswi utaratibu wa kufanya uchaguzi ubaki vile vile, tofauti na chaguzi ambazo tulikuwa tukishiriki huko nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu maono yangu yametimia, na leo hii unaona watu wote kutoka serikalini, kutoka Chama cha Mapinduzi, kutoka vyama vingine, kutoka kwa wananchi wa kawaida, kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, wote wanasema kwamba Tanzania ili iweze kupiga hatua kutoka hapa ilipo ni lazima ifanye mabadiliko ya msingi ya katiba na sheria. Sasa hilo ni swala la kwanza. Na nilipoona Chadema wakubaliani sasa na huo mtazamo wangu, ikabidi mimi niondoke, kwa sababu wengi wape na busara ni kwamba kama ukubaliani na wengi inabidi wewe ndio uondoke. Inawezekana kwa wakati huo ukawa wewe ndio tatizo, lakini baadaye wakaja kuona wewe sio tatizo, ulikuwa uko sahihi sahihi. Sasa hivi tuko vizuri na tuna uhakika kabisa kwamba hiyo katiba itapatikana. Hakuna namna tutafika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2029 kwa katiba hii, kwa mifumo hii, kwa tume hii. Hakuna namna tutafika kwenye uchaguzi wa mwaka 2030 kwa tume hii, kwa mifumo hii, kwa utaratibu huu ambao ulikuwepo, kwa sababu vinginevyo maana yake tutakuwa tunakubali kwamba yale yaliyotokea Oktoba 29 na siku zingine zilizofuata kwamba yatokee tena, kitu ambacho sidhani kama kuna Mtanzania yeyote anayetakia mema nchi hii anatamani hayo yatokee. Kwa hiyo ninaamini kabisa katiba mpya iko njiani na iko mapema sana kupatikana. Kwa nini ACT? Sasa katika vyama ambavyo vilikuwa tayari kushiriki uchaguzi, chama ambacho nilikiona kipo makini walau kwa siku zote hizo za ufanyaji wa siasa ni ACT Wazalendo. Kimeshawahi kuwa na mbunge, kimeshawahi kuwa na madiwani, kina ofisi, kiko pande zote za Muungano na Zanzibar ni sehemu ya serikali chama hicho. Kwa hiyo usingeweza kama kweli unataka kushiriki uchaguzi ukaenda kwenye chama ambacho hata hakina ofisi popote. Kwa hiyo nikaona kwa wakati ule niende kwenye chama kile cha ACT Wazalendo. Hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo, kwamba nilitaka nitoe mchango wa kuleta mabadiliko kupitia uchaguzi. Na ni kweli uchaguzi umetufunza. Kila mtu kama anasema hakujifunza kwenye yaliyotokea mwaka jana kwenye uchaguzi, hata nje ya uchaguzi, huyo mtu atakuwa sio Mtanzania na pengine atakuwa haitakii mema na haijui vizuri nchi yetu. Lakini sasa kwa nini nilitoka? Nimetoka ACT kwa sababu kile ambacho nilikuwa natarajia pengine labda ACT wangekuwa wanakifanya kama chama cha siasa, sijakiona.
Kama kitu gani ulichokitarajia ambacho hakijatokea?
Kwa mfano sasa hivi watu wote wanazungumzia matukio ya tarehe 29 Oktoba na wanashinikiza kwamba ni lazima tuseme ukweli ya kilichotokea, lakini tuwajibike na tutoe haki.
Sasa ACT Wazalendo wao labda wana mtindo wao ambao na mimi pia naona sio sahihi. Kwangu mimi naona sio sahihi. Kwa mfano Zanzibar kule kuna maridhiano yamefanyika kati ya ACT na CCM. Na unajiuliza maridhiano ya nini? Tunaridhiana na nani? Wakati tatizo ambalo tunalikabili Tanzania sasa hivi ni kujua ukweli wa kile kilichotokea tarehe 29 Oktoba, kuchukua hatua kwa wale ambao wanatuhumiwa kuhusika kwa namna yoyote ile, lakini pia kufanya mabadiliko ya kisheria na ya kikatiba ili kuhakikisha yaliyotokea hayatokei tena, kwa maana tuna sheria zitakazolinda au kudhibiti hali mbaya kama ile isije ikajitokeza. Sasa unapoenda kusema kwamba unakaa na CCM mnafanya maliziano, mtu mmoja, yani mtu mwingine anaweza akabaki na maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Yani mnaliziana nini? Kwa sababu yaliyotokea sio masuala ya vyama. Na bahati nzuri katika watu ambao wamepata matatizo kwenye matukio yale hakuna mwanasiasa pale, na kama yupo si hawazidi 10, lakini ni watu wa kawaida, wananchi wa kawaida wamepoteza ndugu zao, tena watu ambao walikuwa hawajihusishi kabisa na masuala ya siasa. Mtu amekaa ndani anaangalia television, kapigwa risasi. Watu wanapotea hovyo, watu wanatekwa. Mpaka sasa hivi sio serikali wala taasisi nyingine yoyote ina majibu kwamba wanaoteka watu ni kina nani. Hakuna majibu ya msingi. Ni bla bla tu, watu wanapotea, watu wanazidi kufa, watu wanateswa, hakuna uhuru, ni uoga uoga tu, huwezi kujiamini. Kila mtu anatembea na mashaka, anageuka kushoto na kulia kuona kama hafuatiliwi. Lakini ukiuliza ni hatua gani sasa zinachukuliwa, huwezi kuona hilo. Alafu mtu anakuambia tumeliziana Zanzibar. Anakuambia tunaliziana Zanzibar kwa sababu Zanzibar wana katiba yao. Ni kweli walioliziana Zanzibar ni CCM na ACT ambavyo ni vyama vya kitaifa. Hakuna CCM Zanzibar wala hakuna CCM, hakuna ACT Zanzibar. ACT Tanzania, CCM Tanzania. Kwa hiyo kama umeshakubaliana na CCM Zanzibar, maana yake ni kwamba umeshakubaliana na CCM Tanzania bara. Na kama umekubaliana na CCM Tanzania bara, CCM wao sioni kama wanaamini katika kile ambacho watu wengi wanakiamini na wanakipigania ili kiweze kupatikana. Sioni kama wanafanya hivyo. Kwa hiyo nikaondoka ili nisiwe sehemu ya hayo ambayo yanafanyika. Nikaja kulaumiwa siku moja na historia kwamba Madeleka, na wewe wakati watu wanasema tufanye njia hii ya kutafuta ustawi mzuri wa nchi yetu, wewe ulikuwa umejiunga na taasisi fulani ACT Wazalendo ambayo yenyewe ilikuwa inafanya njia nyingine ambayo watu walikuwa hawaamini. Ndio.
Na kwa sasa hivi ambavyo tunaona umeondoka ACT Wazalendo, tutegemee muda wowote kwamba unaweza ukajiunga na huenda Chauma, Chadema au CCM, au umeamua kubaki kujitegemea?
Kujiunga na chama ni haki ambayo mwananchi yoyote anayo, Mtanzania yoyote anayo, na hiyo haki inapatikana chini ya ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na haki hiyo utekelezaji wake unaweza ukafanywa wakati wowote. Na mimi sidhani mimi kama Peter Madeleka, yani eti nisipokuwa na chama siwezi kuwa Peter Madeleka huyu ambaye watu wanamjua na kumfuatilia. Au nikiwa na chama labda kuna kitu fulani hivi kitaongezeka au kitapungua. Ndio maana nimesema ukiangalia mtazamo wa watu wengi kwa sasa ni kuona Tanzania inapata ustawi mzuri kwenye eneo la haki. Sasa eneo la haki maana yake ni kwamba kila mtu, kila mdau wa taifa hili anao wajibu wa kupambana, kupigania haki ipatikane, ifurahiwe na watu wote. Na hatukosi haki kwa sababu hatuna vyama. Tunakosa haki kwa sababu kuna watu wengine wanadhani jukumu la kuitafuta haki, kuipigania haki, kuilinda haki ni jukumu la vyama vya siasa au ni jukumu la watu wengine, lakini wao hawahusiki. Ndio maana mimi naonyesha mfano kwamba linapokuja swala la haki, kwa sababu hata haki ya kuwa na kujiunga na chama cha siasa ni lazima ipiganiwe. Ndio maana leo hii kuna baadhi ya watu wanaogopa kushiriki siasa kwa sababu wanaamini ukionekana wewe ni mpinzani utatekwa, utapotezwa, utauliwa. Sasa tunataka kwanza tukubaliane, tufike mahala tuseme kwamba kwa kuwa ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema nchi yetu itakuwa ni ya kidemokrasia na inafuata mfumo wa vyama vingi, kila mtu aliheshimu hilo. Ukimwona Mtanzania mwenzako ni Chadema, usimuone ni adui, usimuone ni mhalifu, usimuone ni gaidi.
Leo hii watu wote ambao wako kule magereza kwa mashtaka ya ugaidi ni wakosoaji wa serikali. Wanaweza kuwa ni wapinzani au wanaweza kuwa ni wakosoaji wasiokuwa na vyama. Sasa hatutaki hiyo. Kwa ndio maana mimi nasema kipaumbele changu mimi sio kujiunga na chama. Naweza nikajiunga na chama sawa, hata nisipojiunga na chama sawa, lakini je, kama Mtanzania sasa napaswa kufanya nini kwenye mazingira haya ambayo kila mtu anaona kwamba hali si shwari? Ndio maana nikasema kwa taaluma yangu nadhani nina wajibu, kwa uzoefu wangu nadhani nina wajibu wa kupigania haki, na haki haipiganiwi tu kwa mtu kuwa mwanachama wa chama fulani cha siasa, ingawa ninayo pia haki ya kujiunga na chama nikiona muda umefika, nikiona kuna haja ya kufanya hivyo, na nitakapoamua kufanya hivyo ninao uhuru wa kuchagua chama chochote nitakachokiona kwa wakati huo ndicho chama kinachoweza kuwaongoza Watanzania kufikia kwenye malengo yao na matarajio yao na matamanio yao ya kisiasa. Lakini kwa sasa kipaumbele, na natoa wito kwa Watanzania wote, iwe ni haki. Walioko kwenye vyama wapiganie haki, wasiokuwa kwenye vyama wapiganie haki, kwa sababu bila haki hakuna chochote kitakachofanyika, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uandishi wa habari, iwe ni kwenye taaluma, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye kitu kingine chochote.
Na umezungumzia swala la ugaidi kwamba watu wengi wapo gerezani, wengine mahabusu kwa tuhuma za ugaidi. Tunafahamu kwamba nchi inayotuhumiwa kwa ugaidi inakuwa ni nchi ambayo nchi zingine zinakuwa zinajilinda nayo. Inaweza ikawa ni hatari na vitu vingi vinaweza vikatokea. Na Tanzania tumeona siku za hivi karibuni serikali imekuwa ikiwatuhumu watu mbalimbali kuhusiana na masuala ya ugaidi. Unahisi hizi tuhuma za ugaidi kwamba Tanzania tuna watu kadhaa wanatuhumiwa kwa ugaidi zinatuletea taswira gani kwa nchi zingine?
Nchi nyingine natuona sisi ni watu tuliochanganyikiwa, tusiojielewa. Waziri anasema bungeni, anasema nchi sio salama.
Na unaona inaweza ikatupeleka wapi?
Ndio nasema nchi zingine wanatuona sisi ni watu ambao tumejichanganyikiwa, hatujielewi. Yaani mtu anayefuatilia matukio yanayoendelea Tanzania anamsikia leo waziri wa mambo ya ndani anasema bungeni, anasema nchi haina usalama, kwa hiyo msifanye siasa. Kesho yake anasimama anasema nchi kuna ugaidi, tumekamata watu. Mkurugenzi wa mashtaka anawapeleka watu mahakamani, anawashtaki kwa ugaidi. Kesho yake anasimama waziri yule wa mambo ya ndani anasema nchi haina ugaidi. Sasa unajiuliza, unawezaje kuwa na kesi za ugaidi mahakamani katika nchi ambayo haina ugaidi? Sasa huo ugaidi waliufanyia wapi? Mbinguni? Kama waliufanyia mbinguni, sasa mnawakamata wa nini? Wacheni wahangaike na malaika zao huko mbinguni kwenye utawala mwingine huko. Lakini kama ugaidi ulifanyikia hapa, basi tukubaliane ugaidi upo, ndio maana zile kesi ziko mahakamani. Baadaye anasema hapana, kesi ziko mahakamani kwa sababu kulikuwa kuna viashiria vya ugaidi, lakini watalii waje, lakini na wawekezaji pia waje, na wanamichezo pia waje. Sasa ni mtu gani anayeweza kwenda kwenye nchi ambayo ina viashiria vya ugaidi? Yaani tunadhani kwamba kusema kuna viashiria vya ugaidi tunapunguza ukweli au uhalisia kwamba nchi hii ukishasema tu neno ugaidi, iwe ni viashiria au vinginevyo, hakuna mtu atakaye kuja. Sasa ukisoma sheria ya ugaidi ambayo ni sura ya 19 ya sheria za Tanzania, hakuna kitu kinachoitwa viashiria vya ugaidi. Kwa hiyo hiyo peke yake linathibitisha kwamba hata anayesema hiyo mambo ya ugaidi bila kujali cheo alichonacho hajui sheria. Na cheo sio akili. Unaweza kuwa na cheo afu una akili. Unaweza kuwa na cheo afu una maarifa. Ukawa muongo muongo tu, leo unasema hiki, kesho unasema kingine. Lakini mimi naamini kabisa hii nchi hakuna ugaidi. Kwa kuwa ugaidi ni swala la kitaifa, ni kosa la kimataifa, na ambalo likitokea hatupigani peke yetu, tunasaidiwa na mataifa mengine, kwa sababu ugaidi kwenye nchi moja ni ugaidi kwenye nchi nyingine. Ndio maana unaona ugaidi ulipotokea nchini kwetu, ugaidi wa ukweli, sio huu wa bla bla huu, mwaka 1998 ubalozi wa Marekani Dar es Salaam Tanzania ulilipuliwa, na ulilipuliwa kigaidi katika sura ya jumuiya ya kimataifa, lakini katika sura ya sheria za Tanzania tukashughulika nao ule ugaidi. Baada ya hapo hakuna ugaidi wowote Tanzania umewahi kutokea kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu za kimataifa.
Na unahisi hawa wanaosema ugaidi wanasema kwa bahati mbaya?
Wanamhujumu rais. Unajua huyu rais tulionaye huyu anajitahidi sana, lakini kuna watu walionaye pembeni yake wanamhujumu tu, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania ikifanya vibaya anayelaumiwa ni rais.
Na ikifanya vizuri atakayesifiwa nani? Ni rais. Sasa kama watu wanaenda kumdanganya rais au wanamuhujumu rais kwa kumwambia kwamba kuna ugaidi wakati haupo, wakati rais huyo huyo katumia shilingi bilioni 7 kutengeneza filamu inaitwa Royal Tour, kuwaambia watalii waje, wawekezaji waje, Tanzania ni salama jamani, hatujawahi kuwa na tishio lolote lile. Mtu anaibuka anakuambia hapa kuna ugaidi. Tumeomba sisi shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF tuwe wenyeji wenza wa michuano ya AFCON mwakani. Tumeingia gharama kubwa kujenga miundombinu ya kuwezesha hiyo AFCON ifanyike hapa, ikiwepo viwanja na mahoteli na mambo mengine ya kijamii. Mtu anakuambia kuna ugaidi, mtu anakuambia kuna viashiria. Mimi Peter Madeleka ndio wakili wa kwanza kufanya kesi ya ugaidi mahakamani, kuwatetea watu mashehe wa Arusha waliokaa gerezani kwa miaka 9, alafu baadaye mahakama ikathibitisha haukuwa ugaidi ule. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo yanatumiwa kuumiza watu, na sijui ni kwa faida ya nani, kwa sababu nimejaribu kusoma sheria ya ugaidi, nimejaribu kufuatilia hizi kesi, nimejaribu kuzisimamia nikiwa mahakamani, alafu nimejaribu kulinganisha sasa hivi tunapata faida gani za kiuchumi kwenye kusema uongo kuhusu ugaidi au uhaini. Sijawahi kuona faida hata moja, hata moja sijawahi kuona. Na ndio maana nasema kama wanaozungumzia ugaidi wanadhani ni jambo la mzaha mzaha hivi, nadhani hawajui wanalipeleka taifa mahala pabaya. Afghanistan hakuna wizara ya utalii, hakuna mtalii anaweza kwenda kufanya utalii Afghanistan. Hakuna mtu anayeweza kwenda kuwekeza kiwanda cha gesi kule Somalia kwa sababu hakuna usalama. Kwa hiyo unapoendelea kuhubiri ugaidi ugaidi ugaidi, ukadhani unamkomoa sijui Lissu au unamkomoa sijui nani, humkomoi Lissu wala humkomoi nani, unakomoa taifa zima ikiwemo wewe mwenyewe na vizazi vyako. Kwa mimi wito wangu nadhani watu wangetakiwa waache kutumia hili neno ugaidi, si neno zuri sana, na watu wakishalizoea, hata siku ukija kutokea ugaidi wenyewe tunaweza tukawa mahala pabaya, kwa sababu watu watakwishazoea. Kama tuna tofauti zetu zingine ziwe ni za kisiasa ama za kijamii, tupambane na tutafute njia nyingine ya kumaliza hizo tofauti pasipo kutumia mamlaka. Tena kwa mfano mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka nchini kuwa na washtaki shtaki watu kwa uongo. Ni aibu kwa mtu kuwa na mamlaka makubwa yanayoweza kuamua na kuathiri haki za watu, kuwa muongo muongo. Unapeleka kesi mahakamani, kesho kutwa unasema sina tena nia ya kushtaki. Kwa mfano kesi ya Mbowe, tumehakikishiwa kabisa Mbowe ni gaidi. Yaani kwamba Mbowe na Osama wale unavyomuona Mbowe na Osama lao hili, alafu kesho yake Mbowe anaachiwa, anaenda Ikulu, anapiga picha, wanakunywa chai. Sasa ugaidi gani wa hivyo? Lakini kuna mtu ana mamlaka, katumia mamlaka yake kumshtaki. Hata huyu Lissu tunaambiwa ni muhaini, muhaini ambaye anaweza kufanya uhaini peke yake. Hakunaga uhaini wa mtu mmoja duniani. Kote kule ambako uhaini umefanyika utakuta jeshi, sehemu ya wanajeshi wasio watiifu walishiriki na watu wengine na nini. Kwa sababu lengo la uhaini ni kupindua serikali. Ukipindua serikali maana yake unataka wewe ndio uunde serikali kwa njia zisizo halali. Sasa serikali ni kubwa mno, hakuna serikali ya mtu mmoja duniani. Kwa hiyo unagundua ni uongo. Kwa wito wangu pia kwamba watu waache kutumia mamlaka yao vibaya na watu waache kuwa waongo waongo, ni aibu kwa sababu haya mambo yanabaki yanakuwa ni sehemu ya historia.
Tumeangalia mara kadhaa umekuwa ukitoa mapendekezo ya kuundwa tume ya kijaji, hasa kuzingatia na tume iliyokuwa ikiongozwa na Jaji Chande. Ukapendekeza kwamba ingeundwa tume ya kijaji kwa ajili pia ya kuponya taifa na matukio yaliyotokea Oktoba 29. Na jana tumeona rais amezindua tume itakayochunguza wale waliohusika na yale matukio yaliyotokea Oktoba 29. Kwa unavyoona hii tume iliyoundwa na rais ni tume ya kijaji kama ile uliokuwa ukiipendekeza, na tutakuwa tunaelekea sehemu nzuri ya kuweza kuliponya taifa?
Hii hatua ambayo rais kaichukua kisheria ni hatua ambayo ni sahihi, kwa sababu anayo mamlaka chini ya sheria ya tume za kichunguzi ambayo ni sura ya 32 ya sheria za Tanzania. Ana mamlaka ya kuunda tume za kichunguzi. Sasa kinachosumbua wengi hapa tangu mwanzo, hii tume ina dhamira kweli ya kuja kutatua tatizo ambalo lilitokea? Inayo hiyo dhamira hii tume?
Kwa mazingira ambayo nchi imefikia. Kwa sababu mimi najua Rais Samia ana dhamira njema sana, anatamani Tanzania, yaani kwa kumwangalia tamani Tanzania itoke hapa ilipo, lakini dhamira inabaki moyoni na inatakiwa ionekane kwa matendo. Yaani matendo ndio yanaweza akasema zaidi kwamba bwana yule fulani ana dhamira ya kweli. Sasa hivi wanasema waende wakachunguze wale waliochochea na wale waliofadhili. Yaani adidu za rejea ni mbili, waliochochea na waliofadhili. Walioua je? Tunakubaliana kuna watu waliuliwa, na Jaji Chande amesema kabisa wazi, hata kama alikosea kujumlisha, najua yeye sio mtu wa mahesabu, alijumlisha zile namba akasema ni 518, lakini ukizijumlisha kiuhalisia sio 518, lakini bahati nzuri alisema ile idadi inaweza ikaongezeka maradufu. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba watu waliuliwa. Hawa watu waliouliwa watachunguzwa na tume gani? Au tukimaliza hii tume ya Jaji Lila ya kuchunguza waliochochea na waliofadhili, tutakuja kuunda tume nyingine sasa ya walioua. Kwa sababu ni jambo ambalo unajiuliza, unawezaje sasa kuwapata watu na ukawahukumu kwa kuchochea, alafu usituonyeshe aliyochochewa ni nani? Maana lazima aliyechochewa sasa na yeye tumjue. Tukishamjua baada ya kuchochewa atuambie alichukua hatua gani. Kwa hiyo lazima atakuwepo mtu anasema, mimi bana Juma Abdalla nilichochewa na Hamisi Jumanne, niende nikachukue bunduki niwaue watu ambao ndo Jaji Chande alisema waliuliwa. Kwa hiyo mimi ndo niliwaua, lakini sikuwaua hivi hivi, nilichochewa. Kwa hiyo mimi naasihi wa Tanzania, kama rais alivyosema, tusisumbue hii tume, kwamba tuiache ifanye kazi yake. Tuiache tume ifanye kazi yake ni sawa, lakini tume ije ituambie pia watu waliochochewa ni kina nani. Kama tume haitakuja na majina ya watu waliochochewa, watu waliochochea hawawezi kuwa na msaada wowote ule katika jitihada hizi za kutatua huu mkwamo tulionao, kwa sababu sasa watakuwa walimchochea nani? Hilo ni jambo la kwanza kwenye hiyo tume. Lakini jambo la pili, tume hii ni ya rais, na mwisho wa siku tume huwa inakuja na ripoti, inaandaa ripoti. Tuna uzoefu sisi. Tume ya Jaji Chande iliandaa ripoti, lakini ikaja kutusomea hotuba, na ripoti tukaambiwa ni ya rais, mtu mwingine yeyote haruhusiwi kuwa nayo. Tume ya Jaji Lila na yenyewe ni ya rais, imeundwa kwa sheria ile ile, sura ya 32 ya sheria ya tume za uchunguzi. Wakimaliza watamwandalia rais ripoti, na natarajia wataenda kusoma hotuba na kadhalika. Natarajia ripoti itakuwa ni ya rais, na vile vile natarajia labda itokee muujiza, ile ripoti itawekwa hadharani kwa watu wote, labda itokee muujiza, kisiamini kama itakuwa hivyo. Sasa unajiuliza, kama unaunda tume unatumia hela nyingi na kila kitu, alafu tume ni ya rais, alafu tume yenyewe ripoti haiwekwi kwa hadharani kwa watu, alafu tume haiwezi matokeo yake yakatumika kwenda kutuletea majawabu ya kile ambacho tunakilalamikia. Sasa sioni mimi maana yote hata ya hizi tume. Lakini kwa kuwa kinacholalamikiwa na kilichopelekea tume iundwe ni jinai, tunayo tume ya kikatiba ambayo ipo muda wote, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, inaundwa chini ya ibara ya 129 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwa hatuhitaji kuunda tume. Yaani ile tume ingeenda kutuletea matokeo, kwa sababu ndio imepewa mamlaka hayo kikatiba. Na hiyo sio tume ya rais. Sio tume ya rais, ni tume ya haki za binadamu na utawala bora. Na kikubwa zaidi, hiyo tume imeruhusiwa kikatiba kuwashtaki watu ambao wanakiuka haki za binadamu, kuwashtaki mahakamani. Tume imepewa mamlaka.
Hii tume ya rais haijapewa mamlaka ya kushtaki watu. Kwa hiyo tukishamaliza tutaletewa stori nyingine, naamini hivyo. Kwa kuwa rais kasema, na mimi namheshimu sana mamangu, kwamba tusiisumbue tume kaunda. Na bahati nzuri katika historia ya Tanzania, kwa mara ya kwanza kwenye tume za uchunguzi, tume imekuwa na sura ya kimataifa. Tumeenda kuchukua jaji Uganda na tumeenda kuchukua jaji Namibia, tukajumlisha na majaji wetu wa humu ndani. Kwa hiyo ni tume ya uchunguzi yenye sura ya kitaifa, ya kimataifa. Kuna watu wa kitaifa na kuna watu nje ya taifa letu. Kwa ujumla wanatengeneza tume yenye sura ya kimataifa.
Ukizungumzia kwamba hii tume ni ya kimataifa, ni kweli, na tumeona miongoni mwa majaji walioteuliwa mmojawapo ni kutoka nchini Uganda. Na ukiangalia nchi ya Uganda imekuwa ikichukuliwa kama si mfano mzuri wa kuigwa kwenye demokrasia, lakini tumempata jaji kutoka huko. Hii inaweza ikawa na maana gani kwetu?
Haina maana yoyote. Kwa sababu gani? Jinai huwa haitarajii ichukuliwe hatua kwa kuunda tume. Tuna jeshi la polisi sisi, limeundwa chini ya ibara ya 147 ya katiba ya Tanzania, lakini pia linatekeleza majukumu yake chini ya sheria ya polisi na polisi wasaidizi ambao ni sura ya 322 ya sheria za Tanzania. Polisi wako kazini muda wote, wakisikia mtu kaua wenyewe wanaingia kazini, wanapeleleza, wanakamata, wanapeleka findings zao kwa mkurugenzi wa mashtaka, kesi inaenda mahakamani. Ndivyo tumeona matukio yote ya mauaji yakitokea. Mtu kaua mke wake sijui wapi, serikali haiundi tume. Basi sijui limechomwa moto sehemu fulani, serikali haindagi tume, tunategemea polisi. Sasa kwa nini kwenye tukio hili kubwa tena ambalo linahusisha mauaji ya watu zaidi ya 500 polisi hawafanyi kazi yao? Sasa IGP anafanya kazi gani? Kwa hiyo kwenda kujificha kwenye kivuli kwamba kuna tume yenye sura ya kimataifa, kuna majaji kutoka Uganda na wengine wametoka Namibia, kwa hiyo ni hatua tupongeze. Tutapongeza kwa sababu kupongeza mimi hakunipunguzii kitu. Mimi hata nikiamua na kusifia wewe kuanzia asubuhi hadi jioni, kwani nitapungukiwa nini? Lakini je, hiyo itakuwa imekusaidia wewe? Itakuwa hizo sifa zimesaidia kuondoa tatizo ambalo linalalamikiwa na wengi? Lakini huwezi kutegemea tume ya mtu huyu mmoja, kwa maana tume ya rais. Rais ndio anamiliki tume. Hiyo tume iende ikachunguze mambo yanayohusu jamii nzima. Haya mambo madhara sio ya rais yaliyotokea tarehe 29, yamemgusa kila mtu. Sasa kukabidhi hayo mambo yote kwa rais, akiamua hiyo ripoti ya kupi, utamfanya nini? Kama kaamua ripoti ya Jaji Chande hajampa mtu, utamfanya nini? Na sheria ndio imesema tume ni ya kwake na ripoti ni ya kwake. Kwa hiyo hata hii akiamua hakupi ripoti utamfanya nini? Lakini wewe mwanao kafa, mumeo kafa, mkeo kafa, duka lenu limechomwa, kituo chenu cha mafuta kimechomwa. Mimi nilikuwa nadhani kulikuwa kuna haja ya swala hili la Oktoba 29 na yote yaliyotokea likashughulikiwa kwa namna ambayo tunashughulika na makosa yanayotokea nchini mwetu siku zote, na hii ingesaidia kupunguza hayo makelele makelele. Yaani mpaka leo hii mimi nashangaa polisi kweli wameshindwa kukamata hata mtu mmoja. Polisi aliyeua mtu, polisi wameshindwa kujua aliyochochea ni nani. Wanamsubiria Lila ndo aje awaambie bana, jamani, aliyechochea ni huyu. Lila maskini ya Mungu, mimi ninavyofahamu yule jaji wa mahakama ya rufani, sio hata askari polisi, hajawahi hata kupeleleza chochote. Lila hajui hata huo upelelezi huo unafanyikaje. Kwa hiyo mimi nilikuwa natarajia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ingeingia kazini ikatuletea majibu. Polisi hata kama hawaaminiwi wangeingia kazini wakatuletea hata hao majibu yasiyoaminika. Mbona kwenye mambo mengine wanafanya bado watuletea majibu? Kwa mfano juzi hapa polisi waligundua kwamba kuna ugaidi, wakazuia yale maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Mbona waliweza kupeleleza na wakazuia? Sasa leo wanashindaje kupeleleza na kutuambia leo chochea ni nani? Mpaka tumsubirie Jaji Lila aje, mpaka tuchukue majaji kutoka Uganda, tukaenda hadi Namibia kuchukua majaji waje hapa watusaidie. Mimi siamini kama hili jambo ni gumu kiasi hicho. Kila mtu akitimiza wajibu wake na tukamsaidia rais kwa kutoa mawazo kama haya ya nini kifanyike. Manake Sifa sio kukosoa tu, kila siku unakosoa tu. Toa na majibu basi kwamba jamani, sikilizeni, inawezekana nyinyi mmepitiwa hamjaona hili, lakini mimi nadhani mkilizingatia hili pia linaweza likatusaidia tukatoka hapa. Kwa sisi tunasema polisi, fanyeni kazi yenu, na polisi hamna mahala popote wamezuiwa kumkamata mtu kwa matukio ya tarehe 29 eti kwa sababu kuna tume ya Jaji Lila itakuja. Polisi hamna mahala popote wamezuiwa kumkamata mtu aliyeua watu siku ya tarehe 29 Oktoba eti kwa sababu kuna tume ya Jaji Lila. Polisi wao wafanye kazi yao, Lila naye afanye kazi yake kama anafanya, na mamlaka nyingine kama ambazo zimeundwa kikatiba na kisheria zifanye wajibu wao. Yule Jaji Matthew Mwaimu ni jaji ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, analipwa mshahara, ana magari, ana ofisi na kila kitu, posho na stahiki nyingine kibao anapewa. Anafanya kazi gani sasa kama hatuwezi kumuona kwenye matukio makubwa kama haya ambayo nchi nzima inalia? Nchi iko msibani tangu mwaka jana, watu wanashindwa kumaliza haya matanga. Tunaambiwa tu kila siku ni michakato, michakato, michakato. Tutamaliza tume hii, itakuja nyingine, inakuja tume ya maridhiano kesho kutwa. Sasa sijui tutaridhiana na wale waliouliwa, sijui tutakwenda kuridhiana na wale waliochomea vituo vya mafuta, sijui tutakwenda kuridhiana na nani sasa? Lakini nimeona kuna jitihada zimeanza kuchukuliwa za kuridhiana na wanasiasa. Vyama vimeitwa, vimeenda Ikulu kuongea. Sasa sijui kama hilo peke yake linaweza likasaidia kuondoa tatizo. Lakini mwisho kwenye swali hili ni kwamba Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia huko nyuma kwamba hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya kwamba hayapo. Tuna tatizo kubwa kwenye hii nchi, na tusipochukua hatua za makusudi haraka, tatizo hili litakuwa donda ndugu. Donda ndugu huwa ni haliponi. Lilianza kama kidonda cha kawaida, kipele, hatukuchukua hatua, kikawa kidonda, hatukuchukua hatua, mwisho wake kimekuwa kidonda sugu. Kwa Kiswahili ambacho kinafahamika sana, kidonda cha namna hiyo kinaitwa donda ndugu, kidonda ambacho hakiwezi tena kusikia dawa. Sasa mimi sidhani kwamba tunahitaji kuwa na donda ndugu linalotokana na matukio ya tarehe 29 Oktoba 2025. Tuchukue hatua leo, tuwe wa kweli, tuwajibike na tutunge katiba na sheria mpya zitakazoweza kutusaidia kudhibiti matukio kama yale ambayo yametuathiri sana.
Wewe kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, wakili, unatathmini vipi ukosoaji uliotokea kwenye chama cha AR cha Namibia kwamba hawatambui uteuzi wa jaji anayekuja kuhusika kwenye hii tume iliyoundwa na rais? Unaweza ukaitathmini vipi kwa nchi yetu ya Tanzania?
Mimi nadhani wao wana haki yao, hicho chama cha Namibia cha upinzani wana haki yao kwa namna ambavyo wao wanaona inapaswa kuwa. Na ukumbuke jumuiya kadhaa za kimataifa zimeeleza kutokuridhishwa kwao na kilichotokea Tanzania na kinachoendelea, ikiwemo Jumuiya ya Madola, nimekwambia, hata Jumuiya ya Ulaya, hata Marekani imesema. Sasa unapokuwa na nchi inakabiliwa na mazingira kama hayo ambayo dunia inanyoshea kidole Tanzania, alafu nyie ambayo mnaheshimika naenda kushiriki katika namna ambayo bado haiungwi mkono na hata wananchi wa ndani ya taifa husika, nadhani kile chama kiko sahihi kuona kwamba kwa jaji wa Namibia kuja Tanzania anataka aifungamanishe Namibia na kinachoendelea hapa, kitu ambacho si sawasawa kwa mtazamo wao, kwamba ni bora Namibia ingeachwa pembeni ibaki na heshima yake. Lakini kama kutakuwa kuna haja ya jumuiya ya kimataifa kushiriki hapa katika kutusaidia kutoka tulipo, yani kije chombo kinachokubalika na kinachoaminika, na sio kuchukua tu jaji Malawi na jaji sijui jaji Namibia, kuchukua jaji Uganda kuweka mle afu tuseme ni tume ya kimataifa, kwa hiyo inaweza ikatuletea matokeo. Hapana. Kama tuna haja ya kufanya hivyo, tufanye kwa kukubaliana. Tukifanya afu bado kuna watu wanaona kuna kasoro, hata walioko nje ya mipaka yetu wanasema hapana, kuna kasoro, turekebishe hilo, na linawezekana kabisa. Hakuna kitu ambacho tunataka kuficha, kila kitu viko wazi. Kwa hiyo tufanye utaratibu ambao utakubalika na wengi na utaaminika na wengi. Kwa hiyo Namibia kama mwenyewe wameshaonyesha mashaka kwamba jaji wao kuwa sehemu ya majaji wanaochunguza matukio ya Tanzania ni kasoro, hiyo nao ni kasoro kweli. Yeah.
Na sasa hivi tukiangalia Matamanio makubwa na jitihada zote anazozifanya Rais ni kutaka kuiponya nchi na mambo yaliyotokea. Na hizi jitihada zote kwa mtazamo wako na kwa uchambuzi wako ambao umekuwa ukifanya ni kwamba haziwezi kuzaa matunda. Ni kitu gani hasa ambacho unahisi kinaweza kikafanyika ili kiweze kulirudisha taifa kwenye hali yake?
Kitu cha kwanza mimi nadhani ni ukweli. Tukizingatia tu ukweli kwamba matatizo yaliyotokea na yakalifikisha taifa hapa lilipofika yanawahusu Watanzania wote. Hakuna Mtanzania anamiliki haya matatizo tulionayo peke yake akasema mimi matatizo ni ya kwangu. Matatizo haya ni ya taifa. Sasa kama matatizo ni ya taifa, uwepo utaratibu wa kushirikisha taifa katika kupata njia zinazoweza kulisaidia taifa kutoka hapa. Sio tumelala tumeamka, mtu akwambia bana, mimi nimepewa mamlaka nafanya kitu hiki. Sawa, umepewa mamlaka ni kweli, lakini je, watu wataamini hizo hatua unazochukua? Watu watakuunga mkono kwenye hizo hatua unazochukua? Kwa hiyo watu hawataki kukuunga mkono kwa lazima, kwa sababu sheria inataka hivyo. Watu watakiwa kukuunga mkono na kukuamini kwa sababu ni wajibu wao. Sheria itafuata baadaye. Yaani wanawajibika kukuamini, wanawajibika kuungana na wewe kwa sababu na wenyewe haya matatizo yanawahusu, na wewe tatizo linakuhusu pia, na wewe ni kiongozi wao. Kwa mimi nilikuwa nafikiri kwanza wale watu wote ambao wanaonekana ni wakosoaji wasichukuliwe kama ni maadui, wapewe nafasi, wakae na mamlaka, watoe maoni yao, wasikilizwe. Yako mazuri kwenye ukosoaji yanaweza yakatusaidia kutoka hapa. Yapo mambo mazuri kabisa yanaongelewa kwa ukweli. Mimi nitakupa mfano mmoja. Tume ya Jaji Chande iliundwa na rais, inawajibika kwa rais. Ikaita watu. Miongoni mwa watu walioitwa wakaenda kuzungumza ni yule bibi aliyokwenda kupelekwa mochwari akiwa mzima. Lakini kwa sababu hatuna nia ya kusema ukweli kwenye hotuba ya Chande, hakuna mahala yule bibi popote katajwa. Sasa unamdanganya nani wakati tayari hiyo taarifa iko mtaani kwamba wanajua kuna bibi kachukuliwa mzima, kapelekwa mochwari, kaenda kufufukia huko mochwari. Wewe unakuja kutuletea sasa taarifa yako, haumweki popote huyo bibi, humtaji popote. Yuko mama anakaa Kimara, anatoa ushuhuda, alikuwa anasonga ugali, mume wake amekaa sebleni, baadaye mume wake afungua mlango, kaenda nje kuangalia makelele ambayo yanaendelea, kapigwa risasi, kafa. Huyo mama tunamjua, mume wake anajulikana, lakini kwenye taarifa ya Chande huoni huyo mama popote, taarifa yake ilizungumzwa. Yuko mama, jamaa walipeleka ndugu zao mochwari, hospitali. Kesho yake wanaenda kufuatilia ili wapewe mwili wakazike, wanaambiwa hayupo. Sasa hapo ni kwamba tunafanya jitihada kuukwepa ukweli, alafu wakati huo huo tunachukua jitihada kutafuta suluhisho la matatizo tulionayo. Hatuwezi kuondoa tatizo kwa namna hiyo. Ndio maana mimi nasema waitwe watu wakae, watoe maoni yao vizuri tu. Mabaya yataachwa, mazuri yachukuliwe. Lakini katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo ambayo yanatukabili, watu fulani hawezi kujimilikisha wao hizo jitihada kwamba ni za kwao na wakateuliwa wao hao hao tu kila siku, haiwezekani. Mimi mapendekezo yangu ilikuwa ni kwamba watu wote ambao wanaonekana ni wakosoaji na wamekuwa hadharani, wana historia ya kutoa maoni yao kwa nia ya kujenga, waitwe tu, hata sio kuteuliwa, waitwe kwanza, waitwe. Akae nao Mheshimiwa Rais, awasikilize. Waite kina Fadha Kitima, waongee nao, waite kina Jaji Warioba, waongea nao, waite kina Bagonza, ongea nao, waite kina Madeleka, ongea nao tu, waite kina Mwabukusi, zungumza nao. Zungumza nao tu, kama si ni wananchi wako, wewe ni kiongozi wao bwana, waite tu, tukae, tunacheza karata, tunakunywa kahawa, tunazungumza bana. Bana vipi bana, wewe maoni yako nikusikilize ana kwa ana, unasema nini kwenye hili? Kwenye mapungufu. Ndio Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya hivyo. Lakini hii sema sijui nini, haiwezekani. Utaona hata hii tume ya Jaji Lila kama italeta matokeo tunayotarajia. Imepewa miezi 5. Itaandika taarifa, itakuja na hotuba, itaenda huko. Lakini kama tungekuwa na mifumo, kwanza tuna utaratibu na utamaduni wa kusikilizana. Mimi kwanza watu wanaonikosoa mimi binafsi huwa nafurahi sana. Huwa nawaita, Nawaambia haya, niambie mapungufu yangu, kwa sababu mimi sio binadamu, mimi sio malaika. Niambie mimi kama binadamu nakosea wapi. Nayaandika yale ya msingi nayafanyia kazi, yale ambayo naona hayana maana naachana nayo, kwa sababu sio pia kila ukosoaji una nia njema. Kuna ukosoaji mwingine ni wa wivu tu, roho mbaya tu, kukutakia mabaya na vitu kama hivi, unaachana nao, unachukua yale mazuri. Kwa mimi naamini bado tuna nafasi kubwa sana sana kabisa, yani ya kuweza kutatua haya mambo.
Tuhitimishe, miongoni mwa kauli ulizosema, umesema kwamba rais wale wanaokaa naye ndo wanamdanganya. Sasa tuhitimishe kwa kupata kauli yako, kama ungepata nafasi ya kukaa na rais au hata kumwambia, ni kitu gani umwambie ambacho unahisi kinaweza kikatuweka kwenye mstari?
Ndio kama nilivyosema awali kwamba haya mambo sio mambo mapya kutokea katika nchi yetu. Ni mambo ambayo yameshawahi kutokea, lakini katika sura tofauti na ukubwa tofauti. Na ndio maana wakati wote taifa liliweza kutengeneza utaratibu wa kushughulika na mambo kama hayo. Kwa mfano, kwenye katiba tuna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kwa nini ile tume isifanye kazi? Kwa nini tume isifanye kazi na ipo muda wote na inaweza kushtaki watu? Kwa nini polisi wasifanye kazi yao? Kwa nini tunaunda hizi tume hizi? Yaani kwa nini tunaunda hizi tume? Kwa sababu polisi hawawajibiki kwa rais, yaani moja kwa moja katika utendaji wao wa kila siku, kwamba upelelezi utakaofanywa na polisi atapelekewa rais ripoti yake. Kwanza polisi kwenye jinai huwa hawaandiki ripoti, huwa wanakuja na ushahidi. Hizi tume zinakuja na ripoti, na ripoti ni mali ya rais, lakini ushahidi ambao polisi wanaukusanya kwenye jinai yoyote ile ambayo inadhaniwa kufanyika, huwa unapelekwa mahakamani ule ushahidi. Hata tume ya Jaji Kipenka ambayo ilitusaidia kujua wale wananchi wa kutoka Mahenge, wale wafanyabiashara wa madini waliuawa namna gani, ilikuja na ripoti, haikuja na ushahidi. Kwa hiyo baadaye ilibidi mamlaka ambayo imepewa wajibu wa kutuletea ushahidi ambao ni polisi ndio waende wakatoe ushahidi mahakamani. Sasa kwa nini tunazunguka? Polisi wanapeleleza, wanapata ushahidi, wanapeleka mahakamani, kijinai mtu anafungwa. Hizi tume hizi mimi nadhani zinatupotezea muda, zinatuchelewesha. Na mimi nikipata nafasi ya kuongea na rais moja kwa moja nitamwambia Mheshimiwa Rais, hii hapa ndio njia sahihi. Manake wakati mwingine rais asitegemee tu taarifa kutoka kwenye mifumo yake rasmi, awe na uwezo wa kupata taarifa hata kutoka kwenye vyanzo ambavyo sio rasmi kimfumo, afu anapima, anaona, je, huku nadanganywa au huku naambiwa ukweli. Atakapoona kuna ukweli, kwa sababu bahati nzuri sisi rais wetu ni msomi sana, ana PhD sijui 5 au 6 kama sijakosea. Ndio maana anaitwa daktari. Ni mtu ambaye amefanya jitihada kubwa sana kwenye kupata mafanikio makubwa ya kielimu, ni msomi. Akidanganywa anajua, akiambiwa ukweli anajua. Kwa hiyo atengeneze pia utaratibu wa kupata taarifa kutoka kwenye vyanzo visivyo rasmi, ili aweze kuwa pia analinganisha. Na akishapata taarifa hizo mbili, anaweza akawabana hata wasaidizi wake kwa kuwaambia wamwambie taarifa hii alionayo yeye, hii nyingine ukweli wake ni upi. Ni hayo tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante pia kwa muda wako.
Asante sana.